Haleluya. Basi nataka leo tujifunze neno la maombi, maombi. Kwa hiyo Biblia inatuelekeza kuomba zaidi, kuomba zaidi. Kwa hiyo naomba tujue kwa nini tunaelekezwa kuomba. Kuomba. Ezekieli aliomba, Mungu akamsikia akamjibu. Samuel aliwahi kuomba naye akajibiwa. Wengi wanaomba, hata sisi inabidi tuombe tupate majibu yetu kwa Mungu. Haleluya. Hebu nisomee kitabu chako Waefeso 6 mstari wa 18. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 18 tunaelekezwa pale kuomba bila kwa kukesha kwa kuomba, kukesha kwa kuomba. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji kwamba hata tuwe tuna hali ya kukesha, kuomba, kuombea mahitaji mbalimbali, mambo mbalimbali, kuomba mbele za Mungu. Na yeye mwanadamu yote ana haja mbele za Mungu kutendewa jambo, kufanikishwa jambo. Kwa hiyo yatupasa kuwa katika hali ya maombi, kuomba zaidi. Waefeso umefika 6 mstari wa 18. Nisomee kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 18. Tuone neno la Mungu nasemaje?
Nitasoma.
Ndiyo.
Kwa sala zote na maombi,
Angalia, kwa sala zote na kwa maombi, kwa sala zote na kwa maombi,
mkisali kila wakati katika Roho,
tukisali kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
tukikesha kwa jambo hilo, tukidumu kuombewa watakatifu wote, tukikesha kwa jambo hilo. Kwa hiyo maombi yana msaada zaidi, yana uwezo wa kufanikisha. Kitabu cha Wathesalonike ukisoma pia 5:25, Wathesalonike wa kwanza. Kwa hiyo maombi yana msaada, tukijua siri ya maombi, tukiwa watu wa kuomba. Tumeanza kuwa na mkesha mahali hapa kila Ijumaa kwa masaa 3 kwa ajili ya kuombea watakatifu, watu wa Mungu, ili tunajua katika haja zao mioyoni mwao na muomba Mungu, Mungu awakumbuke. Basi kwa maombi yetu tunawaombea mbele za Mungu, Mungu atasikia, Mungu atajibu.
Amina. Amina.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari 25.
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5.
5:25
Yangu imeishia 10. Wengine waendelee.
Nasema
Ndugu, tuombeeni.
sasa, ndugu tuombeeni. Hawa ni watu wako mahali fulani, ni kikundi kiko sehemu fulani, lakini wana mambo ambayo hayajaenda vizuri. Wanaona bila maombi hawataweza kufanikiwa. Wanatuma ujumbe kwa Wathesalonike, ndugu tuombeeni.
Amina.
Wanategemea maombi ya ndugu, ndio wanatuma ujumbe, ndugu tuombeeni. Kuna watu wako manyumbani, wako kwenye makazi, hawajui kumwabudu Mungu kama leo uko mbele za Mungu katika Jumapili namna hii, lakini wanatamani kwamba waone ndugu zao kama sisi tukiwaombea, ili Mungu awape neema, anawakumbusha kuwapa neema kuja kanisani pia.
Amina.
Kwa hiyo kuna kila sababu kuomba. Kuna watu wanasema jamani, tuombeeni jamani. Hata mkiwa umetoka nyumbani unasikia mtu anakuambia naomba ukienda kanisani niombee na mimi pia.
Ndiyo baba.
Unaambiwaga uniombee. Lakini anajua amepungukiwa wapi, ameshindwa wapi, lakini anatumia maombi yako. Unapoomba Mungu utamtoa pale, utamsaidia pale kwa maombi yako.
Amina. Amina.
Yaani tukijua siri ya maombi, kuombea wengine, basi Mungu ana kwa kusudi lake kuja kukomboa ulimwengu atapata watu wengi.
Amina.
Basi Mungu Yesu Kristo anatusubiria sisi pia tunawasimamaje kuwaombea wengine, sio kujiombea sisi, kuombea wengine.
Amina.
Wako wanasema ndugu, tuombeeni. Walikuwa na shida gani? Walikuwa na tabu gani? Walikuwa na haja gani? Wanajua akiwa kama ndugu hao katika Bwana wakituombea tutapata neema ya kufanikiwa kuona ile jambo limetimia.
Amina.
Kwa hiyo nyakati zote usio nyamaza kimya baada ya kuombea wengine. Nisome kitabu cha Filemoni. Filemoni utaona naye anaongea mambo ambayo Filemoni.
Ndugu, tuombeeni. Ukiweza kumwombea mwingine ndugu yako bila kusema Mungu nakuomba kwa ajili ya ndugu zangu, marafiki zangu, familia yangu, ndugu zangu wengine ambaye nawajua siwajua, lakini Mungu nakuomba wakumbuke Bwana, wakujue, wakuelekee mioyo yao kuabudu wewe. Ukifanya hivyo kwa kuomba kila wakati, kuombea wengine, wala usiombe kwa ajili ya mahitaji yako, wala usimshikishe Mungu kwa ajili ya mahitaji yako. Wewe dumu kuombea wengine tu, kesha ukiombea wengine tu, yale ya kwako Mungu atashughulika naye.
Amina.
Umepata Filemoni? Nisomee mstari 22.
Kwenye 22 inasema, na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa,
Ndio inasema, na pamoja na hayo uniwekee tayari mahali pa kukaa,
Amina.
maana nataraji ya kwamba kwa maombi yenu mtajaliwa kunipata.
maana natarajia kwamba kwa maombi yenu natarajia kwamba mtanipata. Lakini anaanza kutuma maombi pia, awekee mahali pa kukaa, na kwa maombi yao anatarajia kwamba watampata.
Amina.
Kwa hiyo huyu Filemoni hakuna mahali kwa anahitajika, watu wako na mhitaji, aende mke wahudumie, afanyie huduma, aletee habari nzuri ya Mungu, habari njema ya Yesu Kristo. Na hii kuna upinzani kwake Filemoni, lakini naye akajua siri moja, awekee mahali pa kufikia, na pia kwa maombi yao yatamfanikisha kufika. Haleluya! Maombi yako ya msingi sana mbele za Mungu. Hakuna kitu unachomwambia Mungu na kuomba Mungu akumbuke asisikie neno hilo. Kama nimetoka ndani ya moyo wako kwamba najua nasimama hapa sasa, nafungua kinywa changu hiki kuwaombea wengine ili Mungu awakumbuke. Najua mimi na shida, mimi nina matatizo mimi, lakini matatizo yangu mimi simwambii Mungu, bali nitaacha kwamba shida zangu, nitaacha matatizo yangu, lakini najua wako kwenye matatizo zaidi kuliko mimi. Basi Mungu nakuomba wakumbuke, ukawaombea. Wako wengine wanashindwa kufika mahali hapo kwenye ibada, kwenye kanisa la Yerusalemu, lakini ukiwaombea kama vile unasema naomba uniombeni, maana anatarajia kuona kwa maombi yako, maombi yao atafika, na kwa maombi yako pia ukiwaombea watafika mahali hapo. Yule adui anayozuia maishani mwao atashindwa kwa maombi yako, kwa maombi yako. Waebrania 13 nifungulie mstari 18 hadi 19. Na kusha baadhi ya maombi na uwezo wake, watu walitegemea maombi. Wa 18 na 19. Waebrania 13 mstari 18 na 19.
Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema,
Angalia, tuombeeni. Bado anasema tuombeeni, sio wanajiombea, tuombeeni, maana tuna dhamiri njema.
tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote,
Tukitaka kuwa mwenendo na mwenendo mwema katika mambo yote.
katika mambo yote. Nami nawasihi zaidi sana kufanya hayo ili nirudishwe kwenu upesi.
Na nawasihi sana kufanya mambo hayo ili nirudishwe kwenu upesi. Haleluya.
Amina.
Ana dhamiri njema, lakini anategemea maombi, naye apate kurudishwa tena kwao kwa upesi.
Amina.
Lakini adui yupo kwa ajili ya kuzuia vizuizi, kuzuia. Hawa anasema hawa ni mtumishi wa Mungu. Tumepaona anazungumzia maneno haya. Kuna mahali ameshindwa kufika kurudi tena, lakini anawaagiza, ana dhamiri njema, lakini wadumu kumwombea apate tena kurudi kwao upesi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hadiko kazini pia kuwaondoa watu wa Mungu kanisani, kuwatenga na wewe, apeperushe mahali popote. Lakini unapoombea hata kama akiondoka kwa maombi yako atarudi tena kwenu kwa upesi. Haleluya.
Amen.
Kilichomtoa ni adui, sio yeye, ni adui, hila za adui. Ukamwona bwana fulani simuoni tena kanisani, imekuwaje? Lakini tumeshindwa kutambua kwamba ni adui kwa kazini. Kama mtakatifu huyu mwenyewe Paulo alizuiliwa Kurudi tena kwa Waebrania, lakini anatuma ujumbe, niombeeni, baki ana dhamiri njema na apate kurudi tena kwa upesi. Kwa sisi imetupasa pia kumwomba Mungu kwa habari ya ndugu zetu na mambo mengine yote. Haleluya, haleluya. Imetupasa kumwomba Mungu tukikesha kwa maombi kuombea wengine. Filemoni anasema niombeeni, niombeeni. Kwa watu wengi wanategemea maombi, kuombewa pia, sio kujiombea, kuombewa. Wewe usijiombee, waombee. Unapoombea wengine wewe, wapo ambao pia wanakuombea wewe. Haleluya. Labda uamini hivyo. Ukidumu kufocus kuombea wengine, na kuna wengine pia wamepewa nafasi na majukumu kukuombea wewe, lakini tumekuwa na ubinafsi, takujiombea kwanza mimi. Mungu nikumbuke, Mungu niko mahali hapa, tazama nimeshindwa. Kwa nini usiseme wewe, semea wengine, na kuna wengine wakusemea wewe pia. Haleluya. Na utaona Mungu akiyaleta maishani mwako, utaona matokeo akileta maishani mwako yakitokeza. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema. Najua maneno yamekubariki sana mbele za Mungu. Unajua jinsi gani kusema kwenye maombi kuombea wengine. Amina. Basi wakati nataka kuingia kwenye kipindi cha maombi, kwa muda wangu ule Mungu ananipa kuombea wengine pia wapate kufika mbele za Bwana. Amen.